Ni masuala ya uchaguzi, na katika masuala yanayohusiana na uchaguzi ni kuwasihi sasa na kuwaomba vijana na wale wote ambao wanahisi wana uwezo wa kugombea katika nafasi zile ambazo zinakuja katika uchaguzi mkuu waweze kujitokeza kwenda kujipambanua, kwenda kusema na kuonesha uwezo wao, na kama uwezo wao unatosha, basi wataweza kuchaguliwa kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, kwani Chama cha Mapinduzi sasa kinasema kiongozi ambaye atachaguliwa ni yule ambaye atakuwa mapenzi yake yanatokana na wananchi. Hawatatuletea mtu ambaye wanataka wao tu, bali atakuja mtu ambaye sisi tunamchagua na sisi tunamtaka. Ndiyo maana wakasema mitano tu ni kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi maalum umempitisha yeye kuwa mgombea wa urais akisindikizwa na Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba tunayo fursa kubwa ya kwenda kushiriki katika uchaguzi. Lakini kubwa jingine zaidi, tumealikana viongozi kwa sababu tuna vilio kwa makatibu wa kata, makatibu wa matawi ya kuandaa wagombea. Kama mgombea anakuja na fungu, maana yake yule anayekuja na kubwa zaidi anamshusha mwingine, kwa maana ya rushwa. Rushwa ni adui, na Mwalimu Nyerere alisema katika falsafa yake, kama wakikosa kiongozi mzuri ndani ya Chama cha Mapinduzi, wataenda kumtafuta kiongozi huyo nje ya Chama cha Mapinduzi. Hatupo tayari na hatutakubali kuona Chama cha Mapinduzi kinapoteza sifa zake. Kwa hiyo niwasihi viongozi wenzangu, makatibu na viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, tusiende kubeba wagombea, tuache watu wakashindane kwa uwezo. Yule ambaye atachaguliwa achaguliwe kwa haki, na sisi tumepewa nafasi zetu, nafasi zetu tuzitumie kwa haki. Kama kukilipa Chama cha Mapinduzi ni kwenda kuzitumikia nafasi zetu katika ufasaha, na kama tukienda kufanya hivyo, maana yake tutaenda kupata viongozi wenye mvuto na viongozi wanaohitajika, viongozi wale watakaoenda kukidhi matarajio ya wananchi wetu katika eneo letu. Kwa hiyo niwasihi na kuwaomba viongozi wenzangu, twendeni tukafanye haki katika uchaguzi, twendeni tukaufate utaratibu na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, lakini twendeni tukawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi itakapofika kipindi cha uchaguzi. Twendeni tukawasihi wananchi wajitokeze kwa wingi waende kujiandikisha, na itakapofika kipindi cha kuchagua wasiende kupoteza haki yao ya kuchagua viongozi. Na kwenye kuchagua viongozi wasiache kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Pia waende wakachague viongozi ambao ni bora, wanaojali utu, lakini viongozi ambao ni wanaubinadamu, wanaopinga kabisa swala la rushwa. Chama chetu ni chama cha mfano. Kuna wenzetu wanakwambia no reform no election, lakini ni waongo. Kwa sababu gani waongo? Hapa tulipo wanafanya vikao vya siri, wanaandaa watu wa kugombea udiwani, wanafanya vikao vya siri, wanaandaa mtu wa kugombea ubunge. Tunamjua na tunasubiri twende sehemu yake husika tukamwambie kwamba wewe unatokana na chama chako hicho, lakini chama chako hicho mnaenda tofauti. Wao wanakwambia no reform no election, lakini wewe una maandalizi ya kimya kimya ya kutaka kugombea ubunge na kuandaa watu watakaogombea udiwani. Maana yake sasa hawafanani, yale wanayoyasema yanakinzana. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani hawana msimamo. Wanasema kwamba hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Si kweli. Tulikuwa tuna tume ya uchaguzi, lakini sasa tuna tume huru ya uchaguzi. Yale waliotaka yafanyiwe marekebisho yamefanyiwa marekebisho, na sasa tume ipo katika kazi yake, na bado wanataka kuingilia kazi ya tume. Hatutakubali. Viongozi wetu wa chama wakubwa wanasimama na wanasema hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia uchaguzi.
Kwa hiyo na sisi tunasimama kuwaunga mkono na kuendelea kuwaelimisha wananchi wenzetu kwamba hakuna mtu atakayezuia uchaguzi. Itakapokifika kipindi cha uchaguzi, tujitokeze kwenda kupiga kura, tujitokeze kwenda kuchagua viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi.